Wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika sehemu yetu ya saba ya tamthilia hii ya The Way Back. Joseph akiwa anapambana kuweza kuiweka familia yake katika hali nzuri wakati wanaishi katika maisha magumu sana, akiwa anapambana na kutafuta vitafuno kwa ajili ya familia yake. Ilikuwa ni mida ya usiku, akiwa maeneo fulani hivi yajulikanayo kama Element ambayo inapatikana Masaki, na yeye akiwa anaishi Magomeni, akiwa anakatisha zake kwa miguu nje ya eneo hilo. Kwa bahati mbaya, kuna vijana watatu walikuwa wanatoka maeneo ya klabu hiyo. Alikuwa mwanaume mmoja na wanawake wawili wajulikanao kama Adam, Rosie na Eva. Basi kwa bahati mbaya Joseph alikuwa anatembea huku akiwa na mawazo, ndipo akagongana na kijana Adam huyo na kuanguka chini. Kijana Adam alikuwa ni kijana mtanashati, mwenye hali nzuri, mwenye kupendeza na mali zake. Hakusita kumfanya chochote kibaya kijana Joseph, ndipo alianza kumsimanga, kumpiga masingi, lakini mpenzi wake Adam ajulikanaye kama Rosie alijaribu kumkataza na kumwambia Adam, unachofanya si kizuri, hebu acha, huyu naye ni binadamu kama wewe. Leo unamfanyia yeye hivi, kesho utamfanyia nani? Adam hakupendezwa na kauli ile, akaamua kusogea na Eva pembeni. Ndipo Rosie akachukua jukumu la kuchuchumaa chini na kumsaidia Joseph kuokota vitafuno. Wakati huo Joseph alikuwa analia kwa uchungu huku akiomba msamaha kwamba nisamee brother, nimekosa mimi. Rosie alichukua jukumu la kumsaidia kuokota, angali vitafuno vile vilikuwa vishachafuka na baadhi vilikuwa vimekanyagwa na kijana yule Adam. Basi Rosie aliingia mfukoni na kumpa kiasi cha pesa Joseph. Joseph alikikataa kiasi kile cha pesa na kumwambia, asante dada, msaada wako huu ulionipa unanitosha. Rosie alijaribu kulazimisha na kumwambia, hapana, hivi vitafunwa vishaharibika, fanya uchukue hii pesa ukanunue vitafunwa vingine. Joseph alilia kwa uchungu mkubwa sana na kumwambia, utaishi ndani yangu.